Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na michezo. Leo na story kubwa sana ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize, hususan katika stage siku yake ya jana ameweza kufanyiwa surprise kubwa na msanii mkubwa barani duniani, sio barani. I say huyu namzungumzia mtu mzima Lil Wayne. Ninavyosema Lil Wayne ina maana watu wengi sana mnamfahamu, especially ni ulimwengu. Amefanya mambo makubwa sana kina Chris Brown na wasanii wengi, na Harmonize tunaweza kuona ni msanii ambaye amekuwa amejituma sana, na ngoma yake ya I'm Single imeweza kwenda worldwide kwa sababu sasa sijajua ni shida ni nini mpaka imemfanya mpaka Lil Wayne akavutiwa na Harmonize. Ni makubwa sana ambayo ameweza kutokea, watu wengi hawakuamini kwa kile ambacho kimeweza kuwepo. Lakini nikukumbushe tu kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye unanisikiliza na unanitazama, uweze kusubscribe ama kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ama alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Nipo na kaka hapa, tutakuwa kuongea mambo mengi sana kuhusiana na hiyo habari. Vipi bro?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona makula kodi nini umesheni suti ya maana.
Unyama.
Unyama mwingi. Kitaa kinasemaje?
Kitaa hivyo namshukuru Mungu, maisha yanasonga, tunakula, tunaamka, tunalala, tunamshukuru, tunafanya mambo ambayo kidogo tunaona ni ya maendeleo hivyo.
Okay, labda kwa mtazamaji wa Fety Media sasa anasikia sauti na anataka kufahamu ni nani na unahusiana na nini.
Mimi ni mdau wa masuala ya habari na pia ni mtu wao mpendwa, watu ambao wanamsikiza just always hapa Fety Media. Kwa hiyo mimi nafika kwa jina la Mr. Paul underscore official. Huko Instagram ukienda utanipata. Kwa hiyo ni mdau wa masuala ya habari.
Okay, sasa Mr. Paul, msanii kama Harmonize unamzungumziaje kwa wakati huu, kwa kizazi hiki sasa?
Ukizungumzia Harmonize ni msanii ambaye kidogo kwa huko nyuma watu walikuwa wanamchukulia bado ni mdogo, lakini kwa vitu ambavyo ameonyesha kwa sasa ni msanii ambaye anajielezea kabisa na ukubwa wake si wa kuforce. Ukubwa wake unajielezea kabisa kwa sasa. Harmonize amepiga hatua na ni msanii mkubwa kiasi kwamba huwezi kuwafananisha na baadhi ya wasanii wengine ambao wameanza muziki kitambo. Ukiachana na heshima, yani kawapita kiukweli. Ni msanii mkubwa na vitu vyake ni kubwa na ana fans wengi sana kwa sasa. Wewe jaribu kumchukua Harmonize maybe na Q Chief. Fanya nani pale ya fans wao, utajua ukubwa.
Okay.
Na ukiangalia katika Insta yake alikuwa anapost labda masuala ya kiki za hapa na pale, haposti kiki, anaposti sana muziki wake. So ndo unapokuja kupima kwamba ukubwa msanii uko vipi. Kwa fans wengi wamefuata kutokana na muziki wake. That's it.
Kuna watu wanasema pia mahusiano yanasaidia katika upande wa kukuza mziki. Tuliweza kuona Diamond na Wema, wakaja na Zari, wakaja na nani, Harmonize naye Wolper, sijui mara Kajala. Vipi wewe unazungumziaje kwa upande huo sasa? Hili jambo linahusiana na nini?
Sio kwa kila mtu, wajaribu na wao kwamba watafute mahusiano ya wabusi wapeleke sehemu fulani. Ni nyota tu zikiendana na muda sahihi ukifika vitu vinakuwa open, door open. Umeona, huwezi kusema mahusiano tu yamekubusi wewe kwenye muziki wako, biashara yako, maisha yako. Ndiyo, some people wakiwa wamemeet, wamematch damu zinaendana na nini, kwa kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinafunguka automatically, hutumii nguvu sana. Penzi la Kajala na Harmonize ilikuwa na upepo mzuri tu na watu walizungumzia na muziki wake ulikuwa, but tunaona after kuachana ndio tukaona ukubwa zaidi wa Harmonize. Goma aliloliachia likaleta mapinduzi makubwa kwa upande wake yeye na wasanii wengine pia. Kwa hiyo tumeona penzi lilimsaidia ndio, lakini baada ya kuachana naye like alikuwa amefungua milango fulani hivi ambayo ilikuwa imefungwa. So after kuachana naye ikafunguka, tunaona kaenda mbali.
Okay, sasa bwana Harmonize ni msanii ambaye ameweza kufanya tour zake huko nchini Marekani na tunaweza kuona mapokezi ni makubwa sana. Pengine labda unadhani ile lugha aliyotumia katika Msingo, maana tunaona baada ya Msingo akaenda Marekani na akapiga Single Boy Tour. Unaona ile lugha inasaidia ama inazidi kudidimiza?
Of course lugha inasaidia kwa upande mkubwa sana, lakini pia pongezi kwa producer, kwa sababu bila producer kupiga beat kali, unajua some people they are not understanding English at all, kwa sababu muziki ukifuatilia sio nchi za Ulaya tu, mpaka Uarabuni, mpaka wapi na wapi na wapi. Umeona, kuna wengine hawaelewi kabisa hicho Kiingereza anachozungumzia wewe. So sometimes hata producer anayefanya kazi yake kubwa sana kupiga beat. So like watu wawili ambao wamefanya hiko kitu, wameparticipate, wamefuata kitu kikubwa sana. Lugha ina mchango mkubwa, ndio maana tunaona show kapata hatua ya Marekani. Ilikuwa sio rahisi kwa Dulla Makabila kuja kupata show ya Marekani, afu ni kubwa.
Kutokana na anaimba Kiswahili afu Singeli. Japo kwa Singeli na yeye imeenda, lakini sio kwa ukubwa ambao wa ngoma ya Harmonize. Many people wame appreciate.
Lakini sasa mbona Sholo Mwamba anaimba Kiswahili na alienda Ujerumani akapiga vibe wazungu akisema twende huko anaenda, akirudi huko anaenda.
That's why I said before kwamba ukubwa wa ngoma ya Single Again huwezi kurelate na ngoma zingine. Ile ni vibe, like people wanakwenda, wanakwenda no kwenda, wanakwenda na vibe ambayo inakuwa inaendelea pale. Ndio maana nakwambia sometimes hata hii beat na yenyewe inakuwa inabeba watu. That's it.
Sasa kuna baadhi ya watu wanasema oh, lugha bora atumie Kiswahili kutokana na Kiswahili tunakuwa tunakikuza. Wewe unazungumzia hii sasa hapo?
Kwa upande wa lugha ya Kiswahili ni sisi tu. Kwanza hapo tuishauri serikali pia. Upande wa kukuza lugha yetu sio wa nini hawa wanamuziki tu. This is the extra side kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili, right? Kwa sisi kama Watanzania, sisi kama sisi, to make sure when you go wherever we go, tutumie watu wanakoita wakalimani, right? Tunapokwenda tukazungumza Kiswahili, tusitake kuonekana tunajua Kiingereza. Sisi viongozi wakubwa wakazungumza Kiswahili kwa kwenda kutoa speech sio Marekani sio wapi wapi, watumie Kiswahili. So wakishatumia Kiswahili kuna add, they are going to add value katika lugha yetu. Lakini usitegemee mtu kama Harmonize pale akachange ghafla kwenda kuimba Kiswahili au kwenda kuna nini Kiswahili. Yaani Kiswahili inaanza na viongozi wetu wakubwa ambao wamepata za mabalozi, ambassadors huko kwenye nchi mbalimbali. Wao wazungumze Kiswahili afu waone kama Kiswahili kija grow up, kitakuwa kutokana na wao wanakizungumza, and then extra side wanafuata. Umeona eh?
Okay, sasa bana kuna hivi kwa mfano msanii yupo kwenye lebo au ameamua kujitoa baada ya kuona nimekuwa. Unaona kama akijitoa anapotea hivi? Maanake wasanii wengi sana kibongo waga wanahofia sana, nikiondoka hapa mimi nahisi hapa ndo mazima.
Many people wana lose control for sure, kwa sababu ukiondoka kwenye lebo umekurupuka, hujajipanga. Alafu utegemee kwamba eti kutokana nimetoka lebo kubwa siwezi nikakosa management, unajipotezea dira kabisa. You never know, katika lebo ambayo umeondoka umekurupuka, hujaondoka vizuri, hahujakutakia heri yoyote, ukaondoka pale ukategemea ile lebo ukubwa wake ambao ulikuwa ubeba pale ndio utakupata management faster, unakuwa huna akili nzuri. Cha msingi kabisa na lebo yako, nataka ni sign out, wa kuruhusu mkataba fresh kwa amani, ondoka. And then ukienda huko usibweteke kutegemea ile jina ambalo ulikuwa nalo kwenye lebo ndio likubebe au likupeleke mjini. Fight. Kama ulikuwa ni mtu wa kazi kazi, kama ulikuwa ni mtu wa matimu, achana na matimu, fanya kazi.
Kwa hiyo hapo ni kazi.
Nenda media hii, nenda media hii, usidharau mtu, utaona muziki wako grow up. Na kitu kingine, sio ndio umefight siku mbili tatu ushalizika kwamba okay, people they still listening at me, wananisikiza bado. Hapana, sometimes wanakuangalia, je, mwelekeo wako upo? Unaweza kustick kwenye game? Kwa hiyo ukishapagawa tena kwamba okay, people kumbe wananisikiliza, let me leave it for now, ngoja nifanye starehe, unajipoteza. Utaishia kwenye starehe, kwenye mahoteli makubwa, mwisho wa siku hamna lolote la maana ambalo unakuja kulifanya. Zaidi zaidi kama umejipoteza tu.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, kushukuru pia, na wacha tuwakumbushe wafuatiliaji wa Fety Media waendelee kusubscribe na kutani on notification ili waweze kupata habari zetu kwa haraka pale tunapokuanza. Fety Media, better for life.